Yaani kila blocks iwe na watu. Iwe na mafundi wake. Ungekuwa kuanzia kule unakuta kuna mafundi wanaendelea na kazi huku, wanaendelea kule, wanaendelea. Leo tumeweza kufika vizuri, mwezi wa 12 tumemaliza tu. Lakini kama leo anahamisha mafundi waje huku, hatuwezi kufika na sisi hatutakubaliana. Ndio maana mtafuteni tuje tuzungumze hapa tuelewane. Moja unakwenda zako kulala mjini. Hii kazi tunamalizaje? Na wewe ndio umepewa kazi ya majengo yote. Mafundi wako wanafika hapa saa 2. Hapa sasa hivi ukienda pale na wao wanakusubiri ufike wewe. Tunamalizaje hii kazi? Saa 11 wameshafunga kazi. Kwanza ukitoka tu na wao wanaondoka. Hii kazi tunamaliza. Jengo la kwanza hili, yuko fundi akimaliza hii ndo anahamia jengo la pili, akimaliza anahamia jengo la tatu. Wakati kazi ni zile zile zinafanana, hatuwezi kumaliza. Manake kwanza lazima uongeze mafundi wa kutosha, lakini mafundi wasimamiwe. Mimi hapa nakuja mara nyingi, wakati mwingine hata mwalimu simwambii mkuu wa shule. Hata juzi nimefika hapa 12:30, mafundi wako hawapo, wanafika kwa muda wanaotaka kwa sababu wewe haupo. Na hii kazi uniambie wewe wapi umekwama?
Maktaba na madarasa yote tumemwaga tarehe 7 mwezi wa 11 hadi tarehe 12 mwezi wa 11. Vifaa vilifika sasa tarehe 6 vya kumwaga jamvi mwezi wa 11. Mimi nikamwaga tarehe 7 mwezi wa 11 na tarehe 8 nikaanza kujenga maboma haya mpaka tarehe 12, mpaka tarehe 8 mwezi wa 11 tulianza kujenga maboma tarehe 8 mwezi wa 11 mpaka leo tunaendelea. Kwa nini tunaendelea mpaka leo? Kazi ya ujenzi wa maboma kwa majengo ya TEHAMA, maktaba na madarasa yote ulisuasua kwa sababu tuliishiwa tofali kuanzia tarehe 13 na tarehe 14. Tarehe 13 na tarehe 14 na kuendelea mpaka sasa hivi tunavyoongea. Tofali tripu moja ililetwa sasa tarehe 15 Novemba. Hali hii ilisababisha ucheleweshwaji wa ukamilishwaji wa ujenzi wa maboma ya majengo haya ambayo nimeyataja. Mnamo tarehe 18 Novemba tofali chache zilihamishwa kutoka kwenye mabweni kule kuja, kama hata tukienda site nitawaonyesha. Zilihamishwa kutoka kule kwenye mabweni kuja kwenye majengo haya ambayo sasa hivi ndio tunaendelea nazo. Tarehe 18 zilihamishwa chache, jana nikawaleta mafundi, tunaendelea kuzijenga na leo tunaendelea kuzijenga. Kwa hiyo ukosefu wa tofali katika kipindi hiki umesababisha mpaka leo maboma yasiyo yamefikia hatua ambayo ni ya ukamilishwaji. Hivyo ukosefu wa tofali site umekuwa ni changamoto ya utekelezaji. Vifaa, ile timu ambayo nitaikodi kutoka Arusha kuja kumwaga zege, wanaishia katikati, zege vifaa vimeisha, wananichaji mara mbili. Kwa hiyo tukakubaliana na walimu wanaohusika na ujenzi kwamba nipate vifaa kwenye mabweni angalau mabweni mawili au matatu, kokoto 6 mchanga 6, kokoto 6 mchanga 6. Nikija na ile timu kumwaga zege tusiishiwe vifaa katikati. Pengine kuwa na idadi ndogo ya mafundi kwa sababu ya uhaba wa vifaa, nashindwa kuweka mafundi wengi kwa sababu ya uhaba wa vifaa site, na kwa sababu ya ratiba isiyoeleweka ya mahitaji ya vifaa site. Hivyo najikuta napangilia idadi ndogo ya mafundi kulingana na jinsi idadi ya vifaa vinavyoletwa. Ninaomba msamaha katika hilo na ninaahidi kulifanyia kazi, kulifanyia marekebisho kadri tutakapopata vifaa ili kazi iweze kwenda kwa spidi ambayo tumejiwekea.
Kwa kuwa una mradi hapa Longido na mradi huu ni wa kimkoa, kila siku ripoti ofisini kwangu ukiniambia niko site, nijue upo site na unafanya kazi kila siku. Mimi sina tatizo, mimi ofisini naingia saa 1, 1:30 na natoka karibu saa 12. Niambie nipo site na namba yangu unayo. Hii swala la kulala mjini ndio unakuja hapa kazini, hapana. Kuna time frame ya huu mradi. Lakini la pili, ongeza mafundi. Mimi siwezi kuvumilia mafundi ulionao. Hapa unapiga hapa, unatakiwa umwage zege. The same fundi anasubiri aje apige tena hapo. Huyo huyo akimaliza pale apige kule. Kumbe ungeweka hapo watatu, hapo ungeweka watatu, pale ungeweka watatu, kazi ingekimbia, wakimaliza wanaendelea na kazi nyingine. Tusingekuwa hapa leo tulipo. Wako mafundi wanatakiwa kumwaga zege. Unamwaga zege hatua moja, unakwenda hatua nyingine. Ukiwa na mafundi wengi unamaliza kazi yako kwa wakati bila wasiwasi wote. Mafundi waongezeke, uwepo site. Swali langu la tatu, tarehe 30 mwezi wa 12 tunatakiwa tukabidhi majengo yakiwa yamekamilika. Sasa ni wewe una hiari ufunge taa, wafanye kazi. Zipo kazi ambazo hazihitaji iwe mwanga wa mchana. Mahali pa kupaua Umesha seti mitambo yako hapo ya kupaua, unapaua hapa, nije nianze kuuliza fundi yuko wapi, mbona mafundi wamepungua, mbona vifaa havipo, mbona fedha fundi analalamika hajalipwa. Na mafundi wadogo hawa wa chini wanaokusaidia ndio huwa mara nyingi sana ndio wanaoumia kusema kwamba mpaka leo hatujalipwa, hatujui tunakula nini. Yaani kusiwe na mkwamo wa aina yoyote, kama alivyoamua Mheshimiwa Rais kuleta fedha zote, hatumdai. Fedha ziko site. Na walimu mmepewa kazi hii, nina imani kwamba nyie sio mainjinia, mmepewa kazi hii, mmeaminiwa sana. Haikuwa kwa bahati mbaya kwamba hela zije hapa. Nyinyi wenyewe muwe na uchungu wa kusimamia hiyo fedha. Fedha isiliwe, fedha ijenge, thamani ya fedha ionekane, lakini mradi umalizike kwa wakati. Na hapa tunachotaka hakuna mkwamo, na mifumo ya ulipaji wa fedha ifuate taratibu na sheria. Mimi mambo ya kuja kuambiwa baadaye milioni 200, milioni 300, milioni 100, sijui milioni 50 haionekani imetumikaje, lakini kamati mnasema ilinunua kokoto, lakini kwenye mfumo haijapita, mlifanya kienyeji. Mimi nisingependa kuyaona hayo, kwa sababu mmeelekezwa kila jambo. Mkurugenzi yuko hapa, na hii kazi tusikwepe, ni ya kwetu sote. Swala la kupiga simu kuuliza hehe, mmefikia wapi, hiyo haipo. Mimi mkuu wa shule tunapishana, ananiona niko site naangalia kazi inaendaje, mimi mwenyewe napita kwenda kuona huko. Swala la imefikiaje, ili ni la kwetu lote, lazima.
Timu yake ianze kazi pale, vifaa vyote vipo pale kwenye mabweni, amwage zege, aanze kumwaga zege, lakini sehemu ya kufunga boksi alinidanganya, na mimi nasema alinidanganya kwa sababu alisema Jumapili fundi aliondoka kwenda kupumzika, atarudi Jumatatu, ila Jumatatu hajaja. Leo tuna Jumatano na boksi halijafungwa, mchanga, kokoto, kila kitu viko pale. Kwa hiyo masaa 6 ni mengi sana. Alete fundi jioni, nitapita mkuu kwa niaba yako, najua utakuwa uko Karatu, tukute mafundi wanaendelea pale chini.
Ni kweli mwanzoni tulikuwa na changamoto, na tukianza kabisa katika level ya misingi tulipata changamoto ya mawe. Nafikiri changamoto hiyo ni miongoni mwa changamoto ambazo zimesababisha tusuesue hapo mwanzoni, lakini tulifanya jitihada, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya na hata wajumbe wengine, dasi, injinia wametushauri, tumepata ufumbuzi wa mawe. Kwa hiyo mawe yameendelea vizuri, tukapandisha maboma yetu yote, tukaweka na misingi, tumeweka kifusi, tumemaliza kabisa, na mpaka sasa hivi tumebakiza bweni moja, nalo tumeshaliwekea mawe, mawe yake yapo bado kuwekwa. Kwa hiyo leo nafikiri masuala la mabweni kwenye ishu ya mawe tutakuwa tumemaliza. Tumebakiza nyumba za walimu kule, nazo mawe yake mheshimiwa yapo site huko, tumeshakusanya kabisa physical yapo. Kwa hiyo nafikiri tuna gari hapa mbili zinatuletea mawe, kwa hiyo changamoto ya mawe itakuwa imeisha kabisa mheshimiwa. Changamoto nyingine ambayo anaisema imesababisha kusuasua kwa mradi wetu, ni wazi kabisa tuliwahi kupata changamoto ya maji mheshimiwa, lakini kwa jitihada ya kamati pamoja na mkuu wa shule tukawa tunanunua boza maji, maana main line maji yalipata changamoto huko nako tumeshatoka, tumepita vizuri, sasa hivi hatuna changamoto hizo. Katika material kama sementi, Mheshimiwa mkuu wa wilaya, tuna sementi ya kutosha ambayo haiwezi kabisa kutukwamishia kwenye mradi wetu. Lakini pia injinia amekuwa muungwana kukiri kwamba naye ana mapungufu, mafundi hawako site. Mafundi wanakuwepo site kufanya kazi pindi wanapomwona fundi wao mkuu yupo. Huo ndio ukweli. Dasi amepita mara kwa mara, mkurugenzi wetu anapita, injinia mwenyewe anapita, site hazina watu. Azifu kwamba kama watu wangekuwepo hata yale material ambayo yanasema na changamoto lakini hapo yangeweza kusogeza mbele mradi wetu mbele. Kama mkuu wa wilaya unavyoona kwamba watu wanaofunga mbao hapa juu kwenye lenta ndo hawa wanatakiwa wakafunge mbao kule ili tumwage zege. Kazi hatuwezi kakimbia.
Na hilo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mimi ni shahidi wako, umelisema mara kwa mara kwamba aongeze idadi ya mafundi. Idadi ya mafundi ikiongezeka, na sisi kamati tupo wazi. Yeye ana means nyingi za kuprove claims zake kwamba jamani, mafundi wapo lakini material hayaonekana. Kama mafundi wapo material hayaonekani, hii ingekuwa claims, lakini viongozi wanapita wanashuhudia material yapo site, mafundi hawapo. Fundi ni mmoja huyu huyu, atoke hapa hapa akafanye kitu kile kile sehemu nyingine. We cannot move on katika haraka ambayo tunaitaka. Kwa hiyo mimi Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya pamoja na kamati zote niseme kwamba kwa ushauri ambao tunaupokea mara kwa mara, sisi tumejizatiti katika phase hii ya pili kuhakikisha kwamba mradi huu unaenda kwa haraka, kwa umakini, kwa kufuata taratibu na kanuni pamoja na ushauri ambao Mheshimiwa umekuwa ukitupa mara kwa mara.
Mimi nitoe neno la shukrani kwa kikao hiki ambacho umeona ni vyema sana kutuelekeza leo, na uelekezaji wako umetushirikisha wote kutoka idara mbalimbali, ili tunapokuja sasa kwenye usimamizi kwa kasi ambayo wewe umetuambia kwamba kila mmoja ana idea nini cha kufanya na kupeana mawazo kwa ukaribu. Sisi tumepokea, tuko tayari kuyafanyia kazi maelekezo yako, na kama tunavyoshirikiana pia na viongozi wengine wa wilaya kama Mheshimiwa Dasi pamoja na mkurugenzi, tutazidi kushirikiana ili basi wote matarajio yetu yawe kama vile tunavyotegemea kwamba mradi ukamilike na tuweze kutoka salama hapa.